Bana, tunajua kabisa kuwa Zanzibar kimewaka, Zanzibar ni moto, ni fire kweli kweli kule bana, kuna mambo mengi sana. Lakini kabla hatujaelekea kwenye performance ambayo inafanyika usiku wa leo, ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa kivutio kikubwa sana cha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Pia nadhani kuwa unaona video ambayo inapita kwenye screen yako hapo, huyu ni mama kutokea Senegal, pia amekuja kwa sababu tu ya kumuona Diamond na kwa sababu tu ya kumsalimia basi. Lakini Diamond Platnumz pia akamuonyesha love na amekuja na watoto wake wote wawili. Just imagine mtu anatokea Senegal, analipa nauli, anajilipia hoteli ili tu akutane na Diamond Platnumz. Just imagine, yani ni ukubwa namna gani jamaa yetu ameweka brand kubwa sana. Lakini sio hivyo, tumpe kongole sana Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia pia magari ambayo ameenda nayo pale, ameyapaki nje tu, kiingia hivi mlangoni kabla hujaingia ndani ya hoteli unakutana nayo, na watu wamekuwa wakipiga nayo picha sana. Imeonekana kuwa hata media nyingi pia zinashutia hapo content zao, huku nyuma zikionekana gari za kifahari na mambo kama hayo. Sababu kuu ni nini? Sababu kuu ni kwamba yeye anataka kuonyesha utofauti kwa dunia, tunaweza kufanya makubwa kuliko hata jinsi ambavyo wanadhani. Kwa nini? Tumekuwa tukiteseka au tumekuwa watumwa sana wa nyimbo za Nigeria, tumekuwa watumwa sana wa nyimbo za mataifa mengine, lakini sisi pia sasa hivi ni wakati wetu wa kuchanja miamba taratibu mpaka kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Tumeona ndugu yetu Marioo pia naye amekuwa nominated, lakini kuwa kwake nominated inamaanisha kuwa bongo nani inakuwa taratibu. Unajua kuna vitu vingi sana unaweza kuviangalia kwa haraka haraka ukasema da, inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu ya namna ambavyo watu wanafanya kazi zao, namna ambavyo watu wanajibrand, wanahakikisha kuwa kazi zinaenda, na kweli tumekuwa kivutio kikubwa sana. Tumekuwa na wasanii wengi sana, lakini Mungu azidi kuwabariki na kuhakikisha kuwa wanafikia malengo yao. Abby Chams tunamuona naye pia yupo kwenye kuperform pia. Yeye ni mwanamuziki pia, hao wawili tu, Abby Chams pamoja na ndugu yetu wako pale na Zuchu, ndo wasanii wa kike tu pekee ambao Tanzania nzima wameonekana kuwa wanaweza kupanda jukwani na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Mimi natumaini kuwa yatakuwa mazuri mpaka pale ambapo tutasema bas. Lakini Diamond Platnumz mimi nimempa maua yake. Kama unataka kumpa maua yake na wewe pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, hakikisha kuwa unakuwa mwanafamilia wa Zoa TV ili tuhakikishe kuwa mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa poa. Hiko ndo kitu cha msingi sana. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia na tunazidi kuwa bato, yani bumper to bumper, kuhakikisha maisha mengine yanazidi kuendelea. Hili ndio chimbo pekee utapata story mbalimbali na utajua ni nini ambacho kinaendelea na kimesababishwa na nini na nini. Hapa ndio sehemu pekee utapata story zote hizo. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Wewe ni mwanafamilia kabisa kabisa, wewe usiwaze, bonyeza tu hiyo alama hapo ya subscribe, alafu hakikisha kuwa unanipa nguvu bwana ndugu yangu, tuendelee kusonga mbele. Hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho naweza kukuomba kwa muda huu, na kukwambia bwana tuendelee kwa familia, kwa sababu hata mbuyu pia ulianza kama mchicha.